Ushuke mzee wangu.
Bebe nangu.
Mzee naomba ushuke mzee wangu.
Nimekwambia nisigote na
Mzee naomba ushuke mzee wangu, naomba ushuke mzee wangu.
Sio na mgongo mzuri hivi ni.
Mzee wangu naomba ushuke. Naomba ushuke.
Sikia ndugu zangu, maisha sasa hivi ni kujitoa, sio mngojee eti mletewe ajira nyumbani. Maisha haya yashapita na wakati. Zamani ulikuwa unasikia mlete mtoto wa mjomba, sikashamaliza shule, mimi nitampeleka gereji au mimi nitamwendeleza shule. Mambo haya hakuna. Umenielewa?
Digitali yani hii sasa hivi.
Kidigitali sasa hivi kuna fursa iliyotokea kubwa sana. Madereva bodaboda, kuna bodaboda sasa hivi kila pembe, kuna bajaji kila pembe. Hizo ni moja ya fursa, afu damu changa. Na shanga mnaamka sasa hivi wengine kama wewe hajaangalia na kwanza unaamka, alafu mwenyewe una ndoto zako za kutoboa baadaye, kweli utafanikiwa maisha hayo?
Bondia alafu. Huyo bwana bondia anazichapaga chapaga, ana talent nzuri lakini ya.
Talent anaye, lakini nyama zenyewe si unaziona hizo,
Tatizo nyama, tatizo uzito wa ngumi.
ndio nyama hizo
Anafunga na mawe mbele bwana, mambo yanaendelea maisha.
hapo sawa, lakini mjitoe dogo zangu, fursa ndio hiyo.
Sawa.
So kesho na kesho kutwa mnaona wanaume anatumia pesa, mnasema yule blaza anatumia pesa jambazi, sijui anajitoa, anafanya kazi,
Oh, yule hafai yule. Yule hafai yule, sijui mchawi, sijui bukula, sijui nini na nini. Kumbe wewe hufanyi kazi. Bwana Lasi anafanya kazi, kaja kutumia. Oh jamani, tumpoleni Bwana Lasi.
ndio manake.
Oho. Ah, Mr. Kisauti.
Oya, salama, karibu mwanangu, pole na majukumu.
Mambo vipi bwana? Ah. Sana nashukuru sana.
Vipi?
Vijana habari zenu bwana?
Safi bro, vipi?
Safi safi. Kwema kabisa eh?
Kwema.
Karibu.
Ah, okay. Sawa.
Moja moja uongo. Moja ya kwake na yako 10 hiyo.
Sawa sawa.
Ndio manake.
Samanini eh?
Ehe,
Namtoa kidogo eh? Naongea naye kidogo.
Au
Samahani nakuomba moja.
unanitoa kidogo hapo sasa, sema
Ya nakuomba moja.
out out
unaniomba kidogo,
Ya,
out.
maana kusema unanitoa unanipeleka out.
nakuomba moja. Sawa na.
Oya,
Nakuomba.
Unajitoa out yani.
nasema
Jamani, samanini eh?
Ah, poa.
Namuomba mara moja eh?
Safi safi.
ngoja nichiti nayo.
Ya,
Wangu mrudishe Bwana Lasi.
sawa.
Ehe,
Ah, ndugu yangu. Huyu ndo Lasi.
mimi ni Lasi Kisauti.
Ni Kisauti. Sawa sawa. Ah, najua kwamba nimeelekezwa hapa kwamba bwana yule Lasi yule ambaye unamuona yule jina yake maarufu Kisauti. Yule ni dalali. Nafikiri hatufahamiani vizuri.
Ni kweli sikufahamu kabisa, ndio kwanza sura ngeni kwangu.
Ah, okay, sawa sawa. Lakini mimi nakufahamu vizuri. Sema wewe una mambo mengi sana.
Hilo nalo neno, kwa sababu mimi si mtu wa watu.
Ndio. Sasa ndugu yangu, mimi bwana naitwa Kadebe ndio jina langu.
Ehe. Okay.
Mimi ni Mpogoro kabisa, nimetokea Mahenge.
Mahenge huko.
Mahenge Ulanga.
Kwenye Sangula huko.
Sangula.
Okay. Kwa hiyo mada,
Mada yangu ndugu yangu, mimi na shida. Na shida kubwa sana kwa sababu ndugu yangu kama nitoke Morogoro, sina tajira. Kwa hiyo nikajaribu kuulizia ulizia, mimi bwana dalali Kisauti kidogo ana mipango pango mingi sana. Kwa hiyo naweza nikapata sehemu kidogo ya kujishikiza, maisha yakaendelea ndugu yangu. Kwa hiyo naomba nisitiri kwa hilo.
kwa maana hapo umefikia wapi hapa mjini kwanza? Umetoka Mahenge umekuja Dar es Salaam, umefikia wapi?
Ndugu yangu. Sina ndugu wa kuungaunga. Hao ndugu wa kuungaunga ndio nimefikia kwao. Kwa muda mwingine wanakuchoka. Unapokaa kila siku unaamka unakula, unaamka unakula. Kidogo ni tatizo. Kwa hiyo hapo nijiongeze nitafuta kazi kidogo. Maisha yaendelee.
Alafu dalali mimi utanichoka kidogo, maana nina maswali mawili matatu ya kumhoji mtu kabla ya kumpa ajira ya aina yoyote. Ujue sasa hivi maisha yamebadilika, si ndio hivyo?
Tunajua. Ndio. Ndio.
Hivi ulipotoka, je, umetoka salama kweli huko?
Yaani huko mimi?
Ujaribu inamaanisha.
Ah, mimi huko nimetoka salama na nimetoka na basi nimekuja mpaka hapa. Na nimefika bila utaratibu wote, bila utaratibu wote. Ah, nimefika kwa utaratibu maalum na nimefika hapa nyumbani kwa ndugu yangu na baada ya kufika, kwa hiyo nimekaa siku mbili tatu, nimeishi maisha mazuri, nimekula na nimeshiba vizuri vyakula vyao, lakini sasa naona mambo kidogo yamekuwa tofauti na jinsi nilivyofika. Kwa hiyo kibosi sasa ndugu yangu ambaye nitafuta ajira kama hivi zinavyoniona, na nikaelekeza bwana, ukimpata dalali nani dalali bwana Kisauti, basi kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo ndugu yangu nimekuja kwako, naomba unisaidie nipate ajira. Hilo ndio jambo langu ambalo nakuomba ndugu yangu. Tusaidizane ndugu yangu.
Usinichoke maana mimi lazima nikuhoji maswali, maana kesho na kesho kutwa likitokea mdhamini si ndio mimi?
Najua ushakuwa mahakama tayari.
Sasa maana unaniachia minyoya.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa bwana, kazi umepata.
Ndio.
Kuna mzee wetu mmoja hapa anaitwa mzee Mwanawashi.
Nani?
Mzee Mwanawashi. Mwanawashi.
Mwana washi.
Yeah, Mwanawashi.
Mwana washi. Sawa.
Sawa.
Ndio.
Huyu ana maeneo makubwa sana, maekari na maekari, analima miogo na kadhalika. Sijui unanielewa.
Kabila gani hilo jina?
Unataka kujua kabila, unataka kazi?
Mimi sina maswali, wewe mimi nijue nakwenda wapi ndugu yangu. Mara umeniambia una maswali. Wewe mimi pia nakuuliza ni kabila gani?
Ni Msukuma.
Ah, Msukuma. Sawa sawa. Hawa wanafaa ni watu wapole sana Wasukuma. Na wajua ni wastaarabu sana.
Umeona? Wana hekima.
Na anatarajia kwenda kuoa kwa Wasukuma. Japokuwa ni Rangi fulani zile kidogo zimegombana, lakini hakuna shida.
Alafu unaonekana kijana una porojo porojo nyingi.
Hapana.
Sasa sikiliza, tusiongea sana tukamwaga mchele kati kuku wenyewe wadogo.
Ndio. Sawa.
Si ndio hivyo? Tuende eneo la tukio. Si unataka ajira?
Ah, kuna shida. Nataka ajira ndugu yangu.
Nikupeleke kwa yule mzee, nikakutambulishe kwa yule mzee. Mimi ni dalali mkuu, najulikana pande zote, Afrika Mashariki na Kati, yote mimi natambulika.
Pale kwanza najua na kazi gani? Maana si nikaenda kwenye kazi mtu kanipeleka kwenye kazi ambayo sio.
Hapana, pale pana kazi za aina tofauti.
Sawa, kama ipi?
Wewe shida yako ni upate ajira, usitake kuchagua kazi.
Sawa, ajira.
Una elimu?
Elimu nayo. Sasa najua kusoma ya kusoma na kuandika najua.
Elimu yako wewe imeishia kidato cha ngapi? Sasa hiyo wewe huwezi kupata kazi za ofisini, kazi zako ina maana za nguvu.
Kama okay, sawa.
Utaenda kujua huko huko. Usitake kunioja hapo.
Mimi niko Ngangali.
Sasa kama upo ngangali, mbona nioje maswali?
Okay, nashukuru sana.
Oya, madogo. Dakika 0 nakuja.
Haya mapema.
Haya, tuondoke.
Jamani, samahani, na mwiba mara moja wewe.
Hapo hapo.
Tuondoke.
Haya.
Mimi nilikosa mke pale Mahenge. Ngoja.
Welcome. Welcome, please.
Sasa
Welcome.
Okay.
Yeah, welcome, please.
Okay.
Mariaba, how are you?
I'm fine, eh?
Yeah, afadhali wewe ni zaidi. Oh, ulipitia gani? How are you? Say you are fine.
I'm fine.
Yes, ila kwa kweli, ila kwa kweli. Hey, Mr. Sauti,
Yeah.
I'm
I would like to know where have you been, my friend?
Mimi nipo tu mzee wangu.
Oh, upo eh?
Nipo tu.
No problema.
yeah.
Naona mzee Mwanawashi unanemeka tu.
Na shida gani?
Kwa raha zako.
Haja kubwa napata, haja ndogo napata, no problema.
Okay.
Okay, welcome.
Okay.
Karibuni.
Asante sana.
Welcome my home.
Nashukuru.
Karibuni nyumbani kwangu.
Asante sana.
Okay, ndio.
Eh bana, bila kuchelewa. Umesikia mzee Mwanawashi? Nimemleta kijana anatafuta kazi.
Okay, huyu bwana mdogo.
Huyu bwana mdogo. Eh bwana, naomba ujiintroduce mwenyewe. Eh.
Ejitrojuzi.
Yeah, mzee wangu mimi naitwa Kadebe.
Ndiyo baba. Mr. Kadebe.
Mimi ni Mpogolo.
Okay.
Nimetokea Mahenge.
Yes.
Ulanga huko.
Okay, hongera sana.
Huko kuna milima sana.
Ubarikiwe sana.
Na ndio.
Shida na mkasa?
Shida na mkasa mzee wangu.
What this?
Na shida mzee wangu. Shida kubwa na mzee wangu, ajira sina.
Wewe ni mtoto wa kiume. Hebu toa sauti nikusikie kwanza. Sasa unaponaona kama unanitongoza au kama unatongozwa, hiyo ni problem.
No, naona aibu.
Toa sauti bwana, usiniogope.
Naona aibu.
Mimi ndo mwana Ng'washu, ukipenda nite Mzange, ukipenda nipe Kingwendu kwendu lile, mzee wa la duniani. Kazi zipo nyingi sana, utapata kazi mwana wangu.
Unanipa ujasiri. Yaani niongee kwa sauti.
Ndio maana yake nikuelewe.
Okay.
Mzee wangu mimi naitwa Kadebe, nimetokea Mahenge Ulanga, mimi ni Mpogolo mzee wangu kama jinsi unavyoniona.
It's very nice. Good. Easy. It's very nice.
Ewa, mzee wangu nimekuja hapa mzee wangu mimi natafuta ajira.
Yes.
Wakati natafuta ajira, nielekeza kwa bwana Kisauti kwamba ndio dalali, anajua mipango mingi hapa mjini.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kumfuata bwana Kisauti akanielekeza bwana kuna mzee ana vikazi kazi vingi.
Ndio maana yake. Okay.
Kwa hiyo sinaweza nikaenda pale kwake ukapata ajira.
Ndio. Hapo sawa.
Kwa hiyo mzee wangu nimekuja hapa, kazi yoyote mzee wangu mimi unaweza kunipatia na naweza nikafanya kama jinsi unavyoona mimi hapa mzee, mimi sio mwizi, na akili timamu, najielewa, najitambua, nitakufanyia kazi kwa ufanisi, utafurahi mwenyewe na utanipa mshahara wako bila kujiona wewe kama umetupa mshahara wako.
Hapo sawa. Ndio. Ndio. Good. Good. Okay. Okay.
Kwa hiyo mzee wangu nipatie kazi.
Is very nice. Si unaona sasa?
Of course.
Umejeleka kukuchangamka kama umetiwa ndimu.
Hapana.
Umeona hiyo ndo telebies que se na comprendre. Oui?
Of course.
Okay, sasa basi kazi zipo nyingi sana mwanangu. Kazi mbona ziko na eneo kubwa la kufanya kazi.
Nilikuwa naona aibu kujielezea.
Basi Mr.
Sasa sikiliza bosi wangu.
Kisauti. Mr. Yes, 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 yes.
Mimi naomba mniruhusu tu.
Go.
Okay, no problem.
Yes. Go.
Okay.
Bwana asante sana, asante sana, asante sana.
Oh yeah, thank you.
Wewe go.
Okay.
Yaani wewe nenda.
Asante.
Okay. Sasa baba.
Ndio mzee wangu.
Okay, kazi umepata.
Nashukuru sana.
Hapo ulipo tayari ushaingia kazini.
Wala sijali mzee wangu.
Sasa ni hivi.
Ndio.
Geti hilo hapo sawa, mimi ndo naishi hapa, ndo nyumbani kwangu hapa. Ingia ndani. Chumba cha mkono wa kulia ndo chumba changu. Katandike kitanda. Katandike kitanda vizuri kama ametandika demu. Utandike vizuri kabisa. Umeona, ukimaliza uje uniambie nimemaliza haraka iwezekanavyo.
Ndio kazi imeanza mzee wangu.
Express impossible, my friend. Go express impossible. Sawa.
Chumba cha ngapi?
Chumba cha kwanza upande wa kulia.
Upande wa kulia.
Afanya haraka sana. Kazi ndio imeanza. Hey, we dago, Kadabe. Hebu njoo tena. Nimesahau. Njoo kwanza.
Ndio.
Kazi imeanza, kazi anayo. Sasa kabla hujatandika kitanda, hebu okota ile mawe yote kwenye shamba langu pale. Okota mawe yote yale pale, tupa kule. Kwenye shamba pale. Fanya haraka, mawe hapo.
Mawe.
Kazi unayo. Okota yote tupa huko. Ukimaliza uje haraka.
Ah, njoo njoo Kadebe. Hebu njoo njoo. Mtoto kutoka si wapi Morogoro, hebu njoo kwanza.
Maenge, maenge, maenge.
Mtoto ndo Maenge Morogoro.
Mimi Mpogolo mzee wangu.
Sawa. Sasa fanya kitu kimoja. Hebu kaniwekee maji chooni, nataka kwenda chooni, haja kubwa imenibana.
Chooni.
Chooni fanya haraka. Kaniwekee maji chooni, haja kubwa imenibana, fanya haraka. Leo kazi anayo. Sasa nataka kazi. Weka debe, weka debe. Hebu njoo kwanza kazi. Hebu njoo njoo njoo. Umesikia? Hebu chukua fagio kwanza, fagia uwanja. Uwanja mchafu kweli kweli yani. Yaani tangu nani hapo una wiki ya tatu hujafanya. Fanya haraka, chukua fagio hapo. Fanya haraka. Kitambi leo kitaisha hicho, sio unataka kazi wewe. Hiyo kazi unayo. Karibu unatimua vumbi. Ngoja karibu. Unatimua vumbi. Weka kwanza, kazi utaifanya baadaye. Weka ile fagio hapo. Njoo kwanza. Weka fagio. What is this bwana? Leo atakimbia mwenyewe. Karibu. Unajua mshahara wako ni mkubwa sana. Karibu shilingi 50,000 kwa mwezi. Mnaelewa eh? Ndio nakutajia kabisa. Uchangamke ninapokutuma kazi.
Sawa mzee wangu.
Umeelewa vizuri?
Mimi napambana mzee wangu.
Ninapokutuma kazi unakuwa uko sharp kama ulivyojieleza hapa. Sawa eh? Haya, okota ile matambaa pale, okota ile tambaa pale. Okota na nani? Koko ndero atupe kule. Nataka kazi. Okay. Njoo njoo, wewe Kadebe. Wewe mtoto wa Morogoro wewe. Njoo njoo njoo. Sasa sikiliza. Yaani hapa nilipo najisikia kula matunda tu, nataka kula matunda hususan papai. Umeona papai imeiva pale juu? Umeona papai? Naomba sasa hivi upande juu ya mpapai pale na ushuke nalo, sio kalidondosha ile papai lile likapasuka. Panda pale, naomba papai ile pale juu. Kazi. Unaushuka nalo vizuri kabisa hilo. Isije likapasuka. Mwewe. Uchangamke basi mbao unapanda kama unafanya mapenzi. Hebu panda kule juu kwanza moja kwa moja. Kama kupatia demu. Hauna uwadu wewe ni kutafute mwanamke. Wewe Kalebe. Wewe njoo njoo. Kone tabuni wewe. Hiyo unataka kazi hutaki kazi wewe? Tukukunu. Debe nangu. Come please. Pole tauni. Wewe nimekwambia panda kaleta ile tunda pale papai. Wewe unasota kama vile umepata demu na kupatia demu. Hivi unataka kazi kademu hutaki kazi?
Mzee nataka kazi. Ile pale nimeshinda.
Kushinda vipi sasa?
Ah, mzee siwezi pale kupanda mnazi. Mnazi papai siwezi. Maana mapapai yote nawasha mzee wangu. Nimeshindwa kupanda kweli. Labda nipe kazi nyingine.
Haya, nibebe unipeleke chooni. Nibebe vizuri na usiniangushe. Unibebe vizuri kabisa unipeleke kwanza nipeleke chumbani nikabadilishe nguo niende nikaoge. Maji umeshaweka chooni. Ah, nibebe. Nibebe vizuri. Inamisha mgongo, inama inama, inamisha mgongo huo. Inamisha mgongo huo, mgongo mgongo, inama inama. Yeah.
Mzee panda basi.
Mtoto wa kiume na mgongo mzuri. Na mgongo mzuri mtoto wa kiume. Nipeleke ndani. Nikabadilishe nguo nivae, nikabadilishe kila kitu niende chooni nikaoge. Haya, let's go.
Mzee.
Let's go, let's go.
Naomba ushuke mzee wangu.
Bebe nangu.
Mzee naomba ushuke mzee wangu.
Nimekwambia let's go twende.
Mzee naomba ushuke mzee wangu, naomba ushuke mzee wangu.
Mtoto na mgongo mzuri hivi ni.
Mzee wangu naomba ushuke. Naomba ushuke.
Wewe hutaki kazi.
Mzee sikia.
Wewe na kazi imekushinda we. Wewe unipeleka ndani tu mtu ushanibeba vizuri, ushanibeba, ushakula ng'ombe bado mkia kumaliza tena bado unipeleke ndani. Una mgongo mzuri eh?
Mzee wangu. Si umefanya kazi, umefanya kazi yako.
Eh.
Naomba mshahara wangu.
Mshahara gani?
Naomba mshahara wangu mzee wangu.
Sasa leo tumekuja leo kazi na kuna mshahara hiyo, mshahara upi huo? Ushaona wapi mtu anaanza kazi leo na leo anadai mshahara? Kwa tumepatana kwa siku ndio yupo kwa siku. Unipo kwa siku. Hata kama kwa siku mbona siku yenyewe haijaisha?
Mzee ulikuwa unanikomoa au ulikuwa unanipa kazi?
Kijana maisha magumu, endelea na kazi kijana.
Naomba mshahara, naomba mshahara.
Endelea na kazi.
Naomba mshahara wangu, kazi yako nimekufanya mzee wangu, naomba mshahara wangu.
Sasa naomba mshahara.
Hata kama ikiwa siku moja naomba mshahara wangu mzee.
Kwa hiyo kazi ni ngumu.
Mzee naomba mimi ni Mpogolo, mimi ni Mpogolo na roho mbaya kweli.
Jamani.
Nige langu.
Sasa hela gani jamani?
Mzee nige langu mzee, nige langu. Mimi na roho mbaya unajua. Nige langu.
Jamani, Mungu anakuona.
Ah, nipe langu.
Mungu anakuona.
Nipe langu.
Mimi hela nipate wapi sasa? Wewe.
Achia, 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 achia.
Ah, wewe si wewe mtoto wewe.
Achia, achia wewe.
Wewe mtoto wewe.
Bwege nini? Toka huko.
Wewe mtoto, simu hiyo, simu hiyo. Simu hiyo wewe mtoto, simu itakupeleka pabaya hiyo, itakupeleka kuzimu simu hiyo. Hapo ukisaundi kumbe ameniletea jambazi.